Sisi kwanza tunasikitika na tunatoa pole kwa serikali na taifa kwa ujumla kwa kuwa tumempoteza kwa kweli kiongozi mwenye maono na aliyokuwa na mapenzi makubwa na sekta binafsi. Sisi kama wawekezaji katika sekta ya viwanda tutamkumbuka marehemu Dr. John Pombe Magufuli kama moja ya watu ambao walikuwa wameweka dhamira ya kutekeleza kwamba Tanzania inakuwa ni nchi ya viwanda.
Na kwa upande wenu kama SSB wenyewe, ni jambo gani alilowafanyia ambalo hamtakaa mumsahau na mtaendelea kumwenzi kwa kile ambacho aliwatendea?
Kwetu sisi Mheshimiwa Rais alionyesha imani kubwa kwetu kwa kutupatia mradi mkubwa wa kuendeleza shamba la miwa na kuanzisha kiwanda cha sukari pale Bagamoyo katika kutekeleza azma ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inajitosheleza kwa kiwango cha sukari inayotumika hapa nchini. Na sisi kama sehemu ya kuenzi ndoto ya Mheshimiwa Rais tutahakikisha mradi huu unatekelezwa na ndoto ya nchi yetu kujitosheleza kwa matumizi ya sukari hapa nchini yanafikiwa.
Na kwa upande wa rais mpya, naye mnamuahidi nini Mama Samia Suluhu Hassan?
Kwanza tunampa pole na hongera, lakini pia tunampa ahadi kwamba sisi tutaendelea kutoa ushirikiano mkubwa na kuendelea kufanya uwekezaji katika nchi hii kuhakikisha ndoto ya kupata maendeleo na Tanzania ya viwanda inafikiwa hapa kwetu.
John Pombe Magufuli ulisimama kidete.